Tumekuja kwenye uzinduzi wa kikundi cha Orchid Group and Organization, kikundi cha hawa vijana mahiri kabisa. Mwenyekiti naona yuko mbali kule, lakini katibu yuko hapa, ambao wao wamejitoa, wameachana na dhana kwamba waridhike tu na hali yao, wamejitoa kuungana na serikali ya Samia Suluhu Hassan katika kuwaendeleza makundi mbalimbali ya wanawake na vijana. Na leo walinialika niweze kushuhudia uzinduzi wa kikundi chao na taasisi yao rasmi, lakini pia kuweza kutoa vyeti vya mafunzo kwa kundi kubwa la wakina mama, lakini pia wakina baba ambao wamepata mafunzo ya upikaji keki. Na mafunzo haya yalianza nadhani tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 19, 17 mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu, 17 mwezi wa
Kwa hiyo ilikuwa ni takriban karibia wiki 3 ambao mafunzo wameyafanya hawa vijana wetu wazuri kabisa wa Kitanzania wazalendo ambao wamejitoa katika kuendeleza Watanzania wenzao ili waweze kupata skills mbalimbali ili waweze kujiimarisha kiuchumi, lakini kujikomboa na kuwa kwenye mstari mzuri wa kimaendeleo. Kwa hiyo nimefurahi kwanza wao kunipa heshima ya kufika hapa na nimeweza kuwaunga mkono vijana hawa mahiri wazalendo, lakini nimefurahishwa kwamba taasisi yao imejikita katika kutoa elimu na kutoa ufundi, ujuzi, kutoa ujuzi kwa makundi mbalimbali. Na leo hii kama nilivyoshuhudia ndio hili kundi kubwa wamepata ujuzi huo na ambao utaenda kuwasaidia wao, kwa sababu ukiwa na ujuzi, ukiwa na elimu, hamna mtu anaweza kunyang'anya. Ni jambo ambalo ni la kwako, unadumu nalo, ni wewe sasa kujua jinsi gani ya kulitumia kwenye mazingira ambayo upo. Kwa hiyo kikubwa ndio ilikuwa ni hilo, lakini nimefurahi, nimepita kwenye mabanda ya maonesho mbalimbali ya kuona shughuli mbalimbali ambazo zinaratibiwa na makundi mbalimbali ya kina mama ambao kwenye masuala ya vipodozi, lakini masuala ya uzalishaji chakula na mkaa mbadala ambao ndio ajenda kubwa ya Mheshimiwa Rais, nishati safi.
Okay, wito wako labda kwa wanawake kama kiongozi wa wanawake pia Tanzania.
Wito wangu ni kwamba serikali inaendelea kuweka mazingira ya wezeshi na tuige mfano mzuri wa hawa vijana wanawake ambao wamejitoa kuunga kikundi chao na taasisi yao kwa ajili sasa ya kuendeleza yale mazuri ambayo tayari serikali inafanya na wao waweze kufanya kwa nafasi yao katika kutoa elimu kwa haya makundi. Lakini kikubwa ambacho kimenifurahisha ni kwamba wako na afisa wao maendeleo ya jamii. Tuna maafisa maendeleo ya jamii kwenye halmashauri zetu zote, na kazi yao kubwa kwenye ngazi ya wilaya lakini pia kata ni kuweza kuvumbua vipaji mbalimbali na kuvilea na kuviwezesha kuweza kufikia maono mbalimbali ambao watakuwa nao. Sasa yeye amekuwa ni mlezi mzuri kwa hawa vijana na wamewasimamia vizuri, na leo hii tunashuhudia wameweza kusimama, kujisimamia na kuweza sasa kuwezesha hata wakina mama hao kupata mafunzo ya kupika keki. Kwa hiyo ni rai yangu kwa maafisa maendeleo ya jamii pia waige mfano mzuri wa dadangu Choo hapa. Tusiishie na hawa, wako vijana wengi, wako kina mama wengi, yako makundi mengi ambao wanahitaji kushikwa mkono na serikali na halmashauri zetu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Na kujikwamua kiuchumi kiukweli formula yake ni kushikwa mkono na kuongozwa na kulelewa. Wengi wanapotea kwa sababu hawajui watoke vipi. Hawana taarifa sahihi ambazo zitawasaidia kuwa na maarifa ya kutoka kimaisha.
Okay. Sawa, labda kwa boss, kwa nini imekuwa ni mafunzo kwa ajili ya wanawake ndani ya muda huu na leo umefanya mahafali ya kuhitimisha leo?
Mheshimiwa, wakati unaondoka Simba wa bahari wamekuvamia, Silent Ocean,
Rudia swali.
Na nasema wewe kama kiongozi, lakini pia kwa nini imekuwa ni mafunzo kwa wanawake na leo ni mahafali ya ni ya kwanza na ni ya ngapi pia ambayo imefanyika leo?
wana zawadi zako. Sogeni wote. So,
Hii ni mahafali ya tano. Tumetoa madarasa 4 kipindi cha miaka iliyopita. Kwa hiyo hii ni darasa la tano. Tumeweza kutoa madarasa ya makeup, tukatoa madarasa ya utengenezaji wa vipodozi kama shower gel, dawa za usafi chooni, kuna scrub.
basi sasa naomba uwe.
Kwa darasa ambalo tumetoa leo ni la tano la utengenezaji wa keki. Na wanawake wako tayari kwa oda mbalimbali za maharusi, hata kusupply kwenye bakery. Kuna wanafunzi tayari washapata tenda kutoka bakery mbalimbali wapeleke keki wakauze. Kwa ni fursa ambayo tunamsogezea mwanamke sisi kama taasisi kuweza kuwawezesha wanawake na vijana, kwa sababu katika wanaohitimu leo ndani yake pale kuna wanawake, kuna wanaume na kuna mabinti pia. Kwanza ukaona kwa namna gani kama taasisi yetu tumeweza kuwafikia watu kutokana na ajenda tofauti tofauti, maana pale kuna wanaume pia ambao wameweza kuhitimu.
Madarasa ya keki.
Okay, wanawake wamekuwa ni waoga sana kwenye kuthubutu kufanya vitu katika jamii, pengine kuwafanyia wanawake wenzao na pengine kuwasaidia kwenye moja na mbili. Je, katika watu ambao mmewafunza hizo changamoto mmekutana nazo pengine?
Changamoto tumekutana nazo, lakini katika madarasa yetu tulijitahidi kwa kila siku ambayo tunajifunza kutengeneza keki, tunawaleta watu ambao wanawapa elimu wanawake ya kuweza kujiona kwamba wao sio inferior. Kwa hiyo tumefanikiwa katika madarasa yetu nje tu ya kujifunza keki, lakini walikuwa wanapata elimu ya kujitambua, elimu ya kufanya investment, elimu ya kujibrandi na elimu ya kuona kwamba mimi sio chombo duni. Mimi ni mtu ambaye naweza nikatoka na nikang'ara. Naweza nikasema kwa asilimia kubwa sasa hivi wanawake ambao wamehitimu hii leo wengi wana confidence ya kuingia sokoni. Kuna mwingine alikuwa anasema mimi madam siwezi hata kuingia supermarket na kuonesha kazi ninayoifanya, lakini sasa hivi nimeweza kuingia na nimepata order supermarket 2. Kwa ni achievement kama sisi taasisi tunaona kwamba huyu mwanamke tumeweza kumpa elimu ya kujitambua na vile vile ameweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni maendeleo pia vile vile, na sisi kama taasisi tunajivunia kwa hilo.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Madarasa ya kutosha. Ndio tukapata kadhaa katika kipindi cha mpito kabla hawajapata eneo lao rasmi, wakawa wanatumia pale kwa ajili ya mafunzo. Lakini Ubungo Manispaa, mimi najua DC wenu ni mzuri, tukaona jinsi ya kuwatafutia hata kaeneo, na wao wakawa na eneo rasmi, wakawa na sehemu ya kutoa mafunzo kwa kina mama. Na mimi naamini kwa sababu nyinyi ni bado vijana na mna ari, mna nguvu na mna utayari, hamtaishia Ubungo, mtaenda Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania. Usijibane, ukifikiria mambo fikiria kwa ukubwa wake. Wanasema think big but start small. Yaani fikiria mambo makubwa lakini unaweza kuanza kidogo kidogo. Lakini ukianza hatua ile moja, ujue unatafuta hatua 1000 au 20,000 ambazo zingine ziko mbele yako. Kwa hiyo lazima tuwe tuna maono makubwa zaidi ya kusikika Tanzania nzima, ya kufikia watu wengi Tanzania, na nyinyi mtaacha alama yenu hapa duniani ambayo itakuwa ni alama njema ya kuweza kubadilisha maisha yenu, ya jamii zenu, lakini ya wanawake walio wengi wa Kitanzania. Sasa baada ya kusema hayo, mimi naomba nihitimishe kwa kuendelea kuwashukuru kwa kufika. Kweli mvua ilipokuwa inanyesha nikapata kidogo wasiwasi, lakini sisi tuna msemo wetu kwenye chama, ije mvua yeah? Iwe mvua iwe jua, iwe mvua iwe jua, lazima kieleweke. Tutampambania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nyie ndo wanawake wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mvua haiwezi kuwa kikwazo kwetu sisi kuwafikia. Kwanza mvua sisi tunaamini ni baraka, yaani mvua haiwezi kuwa ni baraka hii. Kwa hiyo jambo lenu leo limebarikiwa sana na litaota, litachipuka, litakuwa ni jambo zuri na litakuwa na matunda mazuri ya kufaidisha watu wengi zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunialika.
Niwatakie kila laheri katika mambo yote ambayo mnayafanya. Endeleeni kupendeza, endeleeni kuwa na moyo mzuri, Mungu atawabariki tu, na hapa ameshawabariki, muendelee kupokea baraka nyingi zaidi. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakie mchana mwema. Nadhani inabidi ilikuwa nizindue rasmi, lakini cheti bado. Aha. Basi naomba nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuzindua rasmi kikundi chetu na taasisi ya Orchid, wenyewe wanaita Orchid Group and Organization, Almasi ya Milele. Tuwapigie makofi mengi. Sio mbaya tukisimama wote. Jamani, kwenye matenti mpo? Matenti oye! Wakina mama, kina baba oye! Vijana oye! Lakini kipekee naomba nitambue uwepo wa diwani. Mheshimiwa diwani, nitakuwa sijakutendea haki kwa sababu wewe ni kiongozi wa kuchaguliwa, lakini kiongozi ndani ya halmashauri, ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Diwani, Mheshimiwa diwani, bado uko huko? Mbona kama una wasiwasi ninapokutambulisha? Ukuliwa bado upo. Mheshimiwa diwani wa Zingiziwa, nashukuru sana kwa kufika na kuendelea kutuunga mkono sisi. Tunaamini mwanamke lazima mwanaume awepo na mafanikio ya wanaume lazima mwanamke awepo. Tunakwenda pamoja. Asante.
Kusimama mbele yenu na kuwashika mkono Orchid Group kwa mambo wanayofanya. Yamesemwa mengi. Mimi si mwanasiasa, ila nikisema nianze kusema hapa hatutomaliza leo wala kesho. Binafsi tumesikia faraja kuwashika kina mama mkono, na kama mnavyoona hii ni nyenzo mojawapo ya kuendeleza ujasiriamali katika jamii, na si tu kwa kuendeleza ujasiriamali, lakini pia kuwaelimisha skills zao. So Nanosa tuko hapa kwa upendo wa dhati na moyo mkunjufu. Labda niseme machache kuhusiana na Nanosa. Ukiachana na hizi shughuli za kijamii, tuna
Almasi ya Milele vision to heal the living and educate and promote the development through manual labor. Mission, to help the government to reduce the rate of youth and women who are unemployed, to expand entrepreneurship market inside and outside the country, to provide women open entrepreneurship youth in the community. Orchid Group. Orchid Group. Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.